Imesalia takriban wiki 2 hivi kabla ya kikosi cha Kenya kufunga safari ya Korea Kusini kwa mbio hizo za dunia. Mwanariadha David Rudisha pekee ndiye hajafika kambini. Kenya itawakilishwa na wanariadha 48 katika awamu ya 13 kwa mbio hizo, miongoni mwao bingwa wa mwaka 2003 kwa mita 5,000 Eliud Kipchoge. Kipchoge ndiye mwanariadha aliye na uzoefu zaidi kwa mbio hizi, kwani hii itakuwa ni mara yake ya 5 kushiriki.
The secret to success in athletics is the will. If you have the will to do it, then that's the top secret.
Katika mwaka wake wa kwanza kwa mbio za dunia, Kipchoge alishinda taji hilo akiwa na miaka 18. Wanapoelekea Daegu, kikosi cha Kenya mwaka huu kina mwanariadha Isaiah Kiplagat ambaye ana umri wa miaka 18 na ameweza kupigiwa upatu kutwaa taji hilo.
We need to actually to be like other people.
Kipchoge ambaye ni miongoni mwa wale ambao hufika katika uwanja wa mazoezi mapema amedokeza kuwa anatarajia kuboresha matokeo ya nafasi ya 5 aliyopata kule Berlin mwaka 2009. Mwaka huu wanariadha wengi wameonyesha kuimarika katika mbio hizo duniani.
A professional doesn't cage people, but he treats himself as the best. So I can say I'm seeing myself as the best.
Mkenya Ismail Kirui ndiye mwanariadha pekee aliyewahi kushinda taji la mbio za mita 5,000 duniani mara 2 mfululizo. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.